Ya kwanza ni kadi ya ujinga sana ambayo Jafet amepata because ametucost. Tulikuwa tayari kwa game, akaretaliate, that's a direct red card. So it was a very stupid, naweza sema ni kadi ya ujinga sana na ametucost, hatukuweza kucheza vile tunafaa kucheza kipindi cha pili. Kabisa iliweza kunitoa kwenye mchezo, manake mimi nilikuwa na press high na wakati alitoka huwezi press high na less players. Ika result into me playing low. So na tukicheza low ilikuwa bado tutoke na counter na bado tulikuwa tuna numbers juu. So hiyo red card ndio imenimess sana, but tuna hope next time tutajaribu kuwa kuna vile kuweza kuongelesha wasio wanapata red card za kijinga kama hizo. Tunaweza kuzingatia vile tutashikanisha timu vizuri, manake unapata tayari kuna wale wanaweza cheza walikuwa kwa bench, so I think wale walikuwa kwa bench, it's their time to show that they can play. Ni wakati wao kuonyesha kuwa wanaweza cheza wakati wale wengine hawako. So next match tutafanya changes na wale watakuja in wataweza cheza. Ukiona Jamin ameingia amecheza vizuri, so tayari nimepata replacement ya mzungu hapo.
Haijakuwa nzuri, haijakuwa nzuri kabisa. Kwanza ukiangalia uwanja pia imekuwa opponent kwetu cause kuna chances tunapata opportunities za kufunga, lakini kuna uwanja ni telezi. Uwanja ni telezi sana. Ukiangalia opponent amepata red card second half ikianza, haimaanishi sasa watakuwa ni wanyonge. Ukiangalia after hapo hata wame create chances. Sofapaka pia nawapatia kongole, wamefanya vizuri, wamecheza vizuri, wamekuwa compact ku defend second half. Pia ningependa kushukuru vijana wangu. Vijana wangu, we are improving. Hata leo ukiangalia tumeimprove sana. Ni ile Sofapaka pia wamekuwa compact, wamedefend vizuri. Na tumekuwa na pupa saa zile opponent wamekuwa less, tukaona ni kama tuko na spaces kubwa za kucheza. Tumekuwa na pressure mingi hapo mbele kwa striking, kina Ansel, kina Wasai. That's why nimesema ni watoe nje niingize wale vijana wengine wenye pia hawajapata nafasi ya kucheza ili tuone kama watacheza bila ile pressure, na bado tumepata hizo chances, bado tumezikosa. Nashukuru tumekuwa away game mbili zimefuatana zimeshikana. Ukiangalia Sofapaka hawakuwa na mechi, walikuwa wamepumzika. Nashukuru vijana wangu wamejisukuma. Ukiangalia imefika mahali tukakatika kidogo. Tumekuwa away pia tumekuwa tukiconcede mabao plus kwa defense yangu tumepata clean sheet, at least hii ni clean sheet ya pili kwa huu msimu. Pale mbele pia bado si mbaya, tume create chances, ni ile pia hatujafunga. Nitazidi tu kumotivate vijana wangu, kuwahimiza kwamba tukipata hizo chances tuweze kutumia. Wengi hawajacheza Premier League na nitazidi tu, sitawapiga pressure, nitazidi tu kuwa motivate kama tunaweza create chances kwa hii ligi, ikipatikana siku ya kufunga tutafunga.